Wa pesa nchini. Hatua hii inalenga kuimarisha vita dhidi ya ugaidi kwa kunyima makundi ya kigaidi pesa za kuendesha shughuli zake nchini. Benki Kuu nchini imetakiwa kuhakikisha idara zote za serikali zinazingatia sheria hii kwa kuripoti visa vyote vya utakatishaji wa pesa. Rais vilevile ametia saini marekebisho kwenye mswada wa mabadiliko ya tabia nchi utakaohakikisha kiwango cha gesi ya kaboni nchini kimedhibitiwa. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina. Vita dhidi ya ugaidi nchini vimepata mwamko mpya baada ya Rais William Ruto kutia saini mswada unaoharamisha utakatishaji wa pesa nchini. Mswada huu unapania kuimarisha vita dhidi ya ugaidi na kuhakikisha ufadhili wa makundi ya kigaidi umesitishwa. Mswada huu vilevile umeipa idara ya mahakama uwezo wa kuhamisha mshukiwa wa uhalifu hadi nchi nyingine kufunguliwa mashtaka kufuatia ombi la nchi hiyo. Mswada huo aidha umetoa uhuru kwa kupiga jeki kitengo cha kupokea habari za utakatishaji kwa kukitenga kutoka kwa mashirika mengine ya serikali. Mamlaka ya masoko na mtaji nchini imepewa uwezo wa kuhakikisha wafanyabiashara wanaendesha shughuli zao kwa mujibu wa sheria hii mpya na wote wanaoenda kinyume kunyimwa leseni ya kuendesha shughuli hizo. Aidha, mamlaka ya kudhibiti sekta ya bima nchini imetakiwa vilevile kuhakikisha sheria hii imefuatwa na wanabima wakati wa kutoa leseni za kuendesha biashara ya bima nchini. Benki Kuu nchini nayo sasa imetakiwa kupiga msasa idara za kifedha na maajenti wake kuhakikisha visa vya utakatishaji pesa vimeripotiwa. Rais vilevile ametia saini marekebisho kwenye sheria ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo ilichapishwa mwezi Julai na kuidhinisha sheria hiyo. Mabadiliko hayo yanatoa mwongozo thabiti wa kudhibiti kiwango cha gesi ya kaboni nchini. Henry Tende, Look Up TV. Wakazi wa Kambera.